Hapana, hapana.
Ingia kwa gari mzee.
Ingia ndani, sawa, weka yeye.
Ingia kwa gari mzee.
Msiniforce bwana.
Utakuforce basi. Kama hutaki. Utaingia.
Tupeleke kwa yao. Kisha Les Wanyika.
Mimi ndio nilianzisha Simba Wanyika mimi.
Simba Wanyika na Les Wanyika ni gani hiyo?
Les Wanyika hiyo iligadigaji yenyewe ikaenda.
Lakini wewe ulianzisha na Simba Wanyika.
Mimi nilianza na Simba Wanyika. Nilikuwa natoka Uganda, Tororo.
Tuende nikununulie nguo mpya kwanza.
Bana, sitaweza kuafford hivyo vitu vyote.
Mimi ndio nanunua na hela yangu, sio yako.
Ni vizito bana, lakini nishavibeba
Twende hivi. Acha sasa, mimi nataka kuvalisha wewe unanikataa, unanisumbua. Twende huko nikuvalishe nguo mpya ndio utembee kama mimi msafi hivi.
hata nikivaa nguo mpya ni kama nimevaa pingu.
Shak. Hakuna pingu, nguo mpya. Wewe nani anauza nguo huko?
Nikiwa Bombax, nikiwa Marathon, Kiramu.
So huyu jamaa tumemrescue sasa ameng'ara. Sasa tembea.
Hadi Mungu
Sasa tunaingia kwa gari na wewe.
Mbarikiwe.
Yeah. Chozi. Hii ni furaha ya machozi.
lakini ni usingizi sasa, najikuta yenyewe.
Sawa, tuende sasa tutembee.
Twende tutembee.
Sasa ni uchungu kuona Mkenya anateseka, mwimbaji maarufu anateseka kama huyu mzee.
Mimi naitwa Mosiria.
Huyu ndio ule Simba Wanyika, ile bendi ya Les Wanyika.
William, mbona uko familia hivi?
Asiporeni kitu chochote.
Na leo tumemrescue leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kutoka pale mahali alikuwa anaishi kwa
Nimefanya kazi zote zikatosha kama ilikuwa ninavyosema, na sioni hata faida.
Umefanya na sio ulikuwa mwimbaji?
street, analala kwa street anateseka, na tumempeleka mji wa Huruma, mji wa wazee, na
Hata huyo uimbaji hata mimi nimehasi hiyo kazi.
Uliasi ya kuimba?
amepokelewa pale. Alikawa amekataa kuingia kwa gari kwanza, akifikiria ni
Mbona umeasi?
Nimeanzia leo hivi nasema na wewe.
askari wanamshika, lakini tulipompeleka tukamweleza, amefika na amekubali.
Bendi yenu ilikuwa inaitwaje? Habari yako?
Habari yangu
Mimi naitwa Mosiria.
mimi naitwa William.
William, mbona uko familia hivi?
Asiporeni kitu chochote. Nimefanya kazi zote zikatosha kama ilikuwa tunavyosema, na sioni hata faida.
Umefanya na sio ulikuwa mwimbaji?
Hata huyo uimbaji acha kabisa.
Ulikuwa
Mimi nimehasi hiyo kazi.
uliasi ya kuimba?
Nimeasi.
Mbona umeasi?
Nimeanzia leo hivi nasema na wewe
Bendi yenu ilikuwa inaitwaje?
kwa Bombax, Les Wanyika, Simba Wanyika, hivyo
Les Wanyika. Sasa waishi wapi? Leo nataka nikubadilishie maisha.
ngoja hivyo vyote nimevifanya viniletee shukrani. Lakini nimekataa hata hapa, naomba niondoke leo.
Sasa utaondoka leo. Unaishi wapi kwanza? Nyumba yako ni gani?
Mimi naishi Isili.
Unakaa tu kwa street hivi?
Analalanga hapa.
Unalalanga hapa?
Hapana, silali, nalinda hii
Unalinda hiyo?
katika
Hapo.
Na matandiko yake ndio hii.
So ungetaka leo nikusaidie, ungetaka usaidiwe na nini?
Mimi nataka niondoke leo niende kule nakotaka kwenda.
Unataka upelekwe mji wa wazee?
Hapana, sipelekwi, naenda mimi mwenyewe.
Upelekwe kwa boma ambayo utaishi?
Mimi nimetoka jela Kamiti, nimetoka jela Industrialia, taenda kuomba ruhusa kule Industrialia, watanilazimisha niishi namna gani? Lakini hivi haviniingia. Nimeomba tu endelea kusema kwa kuwa nimekupa za kusema.
Mimi ningependa nikusaidie. Ningependa nikusaidie. Unajua ulikuwa msanii mtajika sana. Na sipendi kuona msanii akiteseka.
Hata kama watu sasa wamenigeuza kama carpet, unaona eh?
Wanakanyaga juu akipita kama takataka.
Wanaenda tu wakisema kwamba hakuna mtu anazidi dini. Dini. Anasema hakuna mtu anazidi dini na mwisho userende weke mikono juu.
Unakumbuka ulikuwa unaimba ngoma zipi wewe?
Hata kunikumbusha, hata nikikukumbusha. Naona mimi hivi vyote vimefanyiwa compact, unaona?
Wewe ulikuwa star. Hebu tuwekee ngoma moja. Huyo jamaa alikuwa star.
Vyote vimewekwa compact ndani.
Les Wanyika. Hii ngoma ni yako? Na bado unateseka?
Si mimi peke yangu. Tuko watu 40, 40.
Watu 40 wote mnateseka after kuimba hii.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kejeli.
Saa
Imebakia watu 10.
huyu ndugu ni ule bendi ya Les Wanyika ambaye sasa ni street family, anaishi kwenye street, na tumeonelea tuweze kumuokoa, tumpeleke mahali aweze kupata nyumba aishi kama Mkenya wa kawaida. Na pia Wakenya wenzangu, ukiona mtu kama huyo anateseka msaidie. Kama sisi serikali lazima tuhudumie wananchi na lazima mwananchi ahudumiwe. Huyu ni msanii ambaye anafaa, yaani tujikumbushe Les Wanyika. Ile bendi.
Sio tu habari ya Les Wanyika, ngoja nikate kauli.
Nikate kauli basi.
Mimi nimeingia hapa Kenya mwaka 69.
Kwani wewe si Mkenya?
Mimi sio Mkenya.
Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Tanga. Tanga.
Tanga. Na ukakuja kuimba Kenya.
Kwa mtanipa nauli niende Tanga?
Unataka kwenda Tanga ama unataka upewe makazi kwanza ndio tutafutie makao yetu?
Hapana, nataka kwenda nyumbani.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa William Kinyonga.
William nani?
Kinyonga.
Kinyonga.
William Peter Kinyonga.
William Peter Kinyonga.
William Peter Kinyonga. Si nikuvalishe nguo safi kwanza?
Pia hizi nguo ni safi zote.
Nikupeleke ununue nguo mpya, uvae nguo mpya.
Uoge fika hapo alianza kuuliza unyoe nywele. Uoge. Utaenda wapi? Ukishamaliza yule anayesema anajitamkia kivyake tu anaenda na
Sitaki.
Huyu ni mkubwa bana.
Wewe, mimi ni katibu mkuu bana.
Wewe sawa.
Mimi ni katibu mkuu Nairobi.
Jana nilisikia ujumbe wako.
Sasa kuna duka la nguo ama hutaki kung'ara?
Hapana, sizidi hapa.
Nataka ung'are uzidi hapo, uvae nguo mpya kwanza.
Hakuna, ukinipa mimi nitaziweka pale.
Haina shida uziweke pale, lakini nataka kutembea nami ukiwa msafi kama mimi.
Mimi ni msafi sana. Ngoja nikuoneshe.
Wewe acha kunichana mzee.
Acha nionyeshe.
Ngoja nikuoneshe usafi wangu.
Wewe mzee.
Huo ndio usafi wako.
Hata kadi ninayo.
Sibishane.
Wewe wachana mimi.
Inanitaka unanitafuta.
Wachana na mimi.
Hebu tembea hivi. Tembea hivi.
Usafi wangu ni huu na nimeapa sitarudi kuichokoza nchi. Walinikaribisha, natakiwa nirudi kule nilikokaribisha.
Ndio nataka nikurudishe basi. Kwa wale wa Kenya ambao mnanitizama.
Sio wewe. Inakuja. Tunaona hii gari?
Si mimi nakuweka kwenye gari.
Ngoja. Twende ndani ya gari mimi kama utagonga. Unagonga.
Sasa nasema hivi. Ken, nataka nipigwe picha na huyu msanii kwanza.
Ulivyouliza. Hivi ulivyouliza.
So uko sawa hivyo?
Hivi ulivyouliza.
Sawa.
Au
Sasa unataka uende nyumbani ukiwa hivi?
Nitajitumikia.
Umekula?
Hata chakula
hii ni chakula hii, nataka ukule chakula nyingine safi sasa hivi.
Hapana, hapana.
Zaidi ya hii.
Hapa pote ni kwetu South Africa hapa. Ukiingia hapa ndani mtu anakutolea roho mbaya.
Hapa South Africa. Hapa ni South Africa.
Hapa ya South Africa.
Uko South Africa ndugu?
Hata masharti unaona.
Hapa ni Kenya bana. Ama hii ni South Africa ya Kenya.
Hata masharti na South Africa.
Sawa, fanya hivi. Twende huko uvae nguo safi nikununulie nguo mpya.
Hapana, hapana, wasizidi pingu hii.
Unataka kwenda na hizi?
Nikivaa nyingine itaonekana kama wewe umenitia pingu.
Nimekutia pingu. Kwa hivyo nataka uende ukiwa hivi.
Napenda tu niwe hivi kwa kuwa siamki wala silali wala hakuna kitu kinanisaidia.
Oi, nani hapo tuitie taxi vini?
Sikuona kitu chochote. Sikuona kitu chochote hapa.
So huyu mzee ndiye yule ambaye alikuwa anaimba kwenye bendi ya Les Wanyika. Songa hivi mzee, songea gari. Na leo tumesema wacha tumrescue, tumtafutie makao.
Original Simba Wanyika, hapana ile.
Wewe ndio original?
Mimi ndio original Simba.
Original Simba Wanyika ndio huyo hapa. Jamaa analala kwenye street na nimesema tuweze kumrescue.
Sikusema nalala. Nalinda hii.
Hii ni nini kwa masikio hii?
Hii ni pesa na
Hapo ni ndio naweka. Security.
Nisaidia.
Uko na miaka ngapi sasa?
Na miaka 40. 40.
So leo ni siku ya Wednesday. Unajua leo ni siku gani? Leo ni tarehe 19 mwezi wa 11.
Hata hiyo kalenda sijui.
Leo nataka ni kurescue ndugu.
Unirest. Under arrest.
Not under arrest, rescue. Oh, wewe ni Mswahili, wewe elewa Kiswahili.
Naelewa hata Kiingereza kutaka.
Naomba nikusaidie tukutoe kwenye street ndugu.
Hapana, sasa
We, acha fanya hivi.
Ngoja kitu tumemaliza.
Nataka uniambie ndugu yangu hivi.
Ngoja kitu tumemaliza mwisho. Pale kunaitwa post. Unaona pale post? Ndio waliniambia ningoje.
Sikiza basi. Nataka uwezi ingia kwenye gari ukiwa hivi. Naomba tuende kwenye ile duka.
Ya nini? Hata hiyo gari sina haja ya kuingia.
Nisikize kwanza.
Sitaingia.
Wataka hela ngapi ndio?
Mimi nataka shilingi 1000.
1000 nikikupatia utavaa nguo mpya kule?
Hapana, sitaki nguo, nipande gari niende.
Uende.
Uende Niende na kutaka.
Uende nyumbani. So wewe ndio ule ulianzisha Les Wanyika.
Mimi ndio nilianzisha Simba Wanyika. Mimi.
Simba Wanyika na Les Wanyika ni gani hiyo?
Les Wanyika hiyo iligadigaji yenyewe ikaenda.
Lakini wewe ulianzisha na Simba Wanyika.
Mimi nilianza na Simba Wanyika. Nilikuwa natoka Uganda, Tororo.
Ndio kafika Kenya.
Hiyo na kuhojiwa na kufanya kazi yangu.
Na uko na familia, ndugu zako.
Wote niko nao, lakini
Lakini kwenu nasikia ni matajiri sana.
kwa ajili wanaogopa wakisema aibu ameenda jela akafungwa.
Ulifungwa jela gani?
Huyu. Mimi nishafungwa Industrial.
Industrial nyingine ni gani?
Nishafungwa Kamiti.
Ulifungwa juu ya nini?
Hivi hivi mambo ya license.
License. Sawa, leo nataka ni kurescue na maisha yako hatakuwa hivi tena.
Mimi nataka hivi. Hiyo abele kuniriski na vile unavyotaka kuzidisha.
Oi, nani ako na 1000 cash nimtumie kwa simu ndio nimwambie na nimpe fare na nimweke kwenye gari tumpeleke Apate vile anafika nyumbani.
Unavyozidisha. Unavyozidisha.
Kuna mmoja ako nayo hapo cash ya dhao nimpe nimtumie mpesa.
Unavyozidisha.
Yeah.
Ndio vile na mimi ninavyozidi. Ukipunguza na mimi ndivyo ninavyopunguza.
Nipatie namba yako ndugu.
Usinipate hapa tena.
Ama uko na sisi?
Mmoja wetu. Ni hao hapa area hii.
Aenda kwa huyo ndugu akutumie hiyo 1000. Hii ni 1000.
Ndio.
Nitakupatia 1000.
Na usinipate hapa tu.
Na sikupatia hapa mahali watu watakupiga ngeta.
Utapokonywa.
Nataka tuende nikununulie nguo mpya kwanza.
Bana, sitaweza kuafford hizo vitu vyote.
Mimi ndio nanunua na hela yangu, sio yako.
Ni vizito bana, nishavibeba
Twende hivi. Acha sasa, mimi nataka kuvalisha wewe unanikataa, unanisumbua. Twende huko nikuvalishe nguo mpya ndio utembee kama mimi msafi hivi.
Sasa nikivaa nguo mpya ni kama nimevaa pingu.
Sharp. Hakuna pingu, nguo mpya. Wewe nani anauza nguo huko? Eh? Nataka huyo mzee anunue avae nguo mpya.
Hata hii ni mpya.
Naomba msonge.
Hata hii ni mpya hii.
Hapa ndio kwa nguo.
Nguo ya huyu inaweza patikana.
Hivyo unaona ilivyoonyesha? Unaona?
Wewe watoto tokeni wewe.
Ngoja, unaona hivyo ilivyoonyesha?
Eh.
Ndio huyo Msouth Africa aliyoniuliza.
Eh. Ni wapi?
Anasema hapa itapatikana.
Tuingie hapo avae nguo mpya huyo. Uvae nguo mpya mimi nitalipia.
Sio hapa hapa sio.
Wewe acha kusumbua.
Sasa utaingia, acha kuogopa.
Kubango mimi siwezi kuingia bana. Nitavalia pale kwangu, si pale ninakuwa.
Anamaanisha
Lazima upimwe kwanza.
iko.
Si tuende tuchukue nguo uchague.
Nguo yako iko.
Nguo ni hii.
Wamesema nguo yako iko. Size yako iko.
Hapa sinunui.
Eh?
Kuja tununue tuvae pale.
Kubwa ni unaonaje? Kubwa. Na si lazima uchague.
Kila kitu nje kwa nje.
Hebu tuende hivi.
Tukae nje kwa nje.
Twende uchukue nguo kwanza ndio tu. Unajua kuna askari hapo ukianza tena italeta shida.
Hapa kuna nguo.
Ndio hizi. Ndio hizi.
Basi
Shika 1000 ndio hii basi, ndio tuende tuchukue nini?
Amesema kuna nguo yako ndani.
Shika hii 1000. Twende basi uchukue nguo. Shika na hii mkono. Tuende sasa upewe nguo. Mimi nalipia.
si uchukue basi hapa.
Si tuingie ndani, unaogopa nini?
Na mwenyewe yuko wapi sasa?
Mwenyewe ndio yule kule. Au usiogope, mimi ndio serikali yenyewe.
Haya tu.
Mimi ni serikali bana. Unaogopa nini? Na mimi ni serikali kuu.
Kuja bwana
Uko na katibu mkuu bana, mwimbaji wewe.
yake sauti bwana.
Unaogopa nini?
Angalia size yako.
Uko na katibu mkuu.
Shati pia napata. Haya.
Mpatie nguo mpya.
Ndugu anasema hii inaweza kwa size yake.
Eh. Sasa hizo ingia huko ndani utoe.
Toa hizo tuweke nini?
Hata jumper.
Haya.
Kuna mahali anajificha.
Ah, hiyo tupa hii sasa, hiyo hitaji. Hiyo hitaji hiyo ni chafu sasa.
Nani yuko hapa nisaidie?
Toa ya juu vai. Hamna kitambaa.
Tuanze na vest. Avae vest.
Vest nipatie. Sawa, pause. Toa kitu iko kwenye shingo ndugu.
Hiyo.
Hiyo nini sasa unajinyonga nini?
Hapana, hii ni
Toa hata hiyo kamba iko kwa shingo hiyo pia.
naitwa Father Christmas.
Hiyo tai. We Father Christmas.
Nataka kujua.
Toa hiyo glove.
Hii kiatu yako naye.
Ulikuwa mwimbaji sasa hebu imba.
Haya.
Hata mimi William. Eh? William Kinyonga, ukinipa shilingi mambo yote yanafurahia.
Sasa vile nimekupea
Shilingi maua.
tena ya ua.
Shilingi maua.
Tena ya ua. Yaani umeng'ara ukaanza kuimba?
Ake hata Pamela
Endelea.
Hebu sasa.
ukimaliza masomo mama bila ya matatizo. Jambo la muhimu na kuomba mama, tuende na watoto nyumbani.
Dakika moja bana. Sawa.
Salamu wazazi wangu wote walikusia unavyopenda Pamela wangu. Jambo la kuomba mama, tuende na watoto. Shida ilikuwa hii, mimi nilikuja hapa kuchukua.
Mfungie viatu, mfungie viatu sasa.
Mimi nilikuja hapa kuchukua instrument. Fika hapa tukaona zile instrument zinajazwa hapa kila pale kila pale kila pale, nyingine wakazirudisha. Si tukaenda pale Redeemed pale. Fika pale kwa kuta kuna instrument mpya, nafikiri labda hiyo ni organizement nataka kupewa. Huyu anapajua hapo karibu na ofisi yako.
Sasa wewe Les Wanyika, yani nini? Wewe ulikuwa bendi Zima Wanyika.
William. Unaniita William.
William, wewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanganyika kabisa kabla nchi haijapinduliwa.
Mtanganyika. Sasa wewe ni mtu wa Mama Suluhu. Unajua president wako ni nani?
Mimi nasikia nilimwona kwenye TV jana.
Anaitwa nani?
Mama Suluhu.
Sasa Mama Suluhu nimekuoshea msanii.
Hapana. Mimi nimejifikia kwenu, nimewapenda na
So unataka kurudi kwa mama?
Hapana, sipenda ile na mama.
Nataka kukaa kwa Mheshimiwa Ruto.
Si sasa hivi tulivyo ndivyo.
Nataka kukaa Kenya sasa.
Kenya tubaki pamoja.
Kenya ni mzuri.
Nzuri naipenda. Kwa nini nitashindwa? Kwa kuwa Ngoja.
Situtiririke kwenda Tanzania sasa. Mtiririko, tuende mtiririko kwenda TZ.
Tutaenda ndio tutafika. Lakini nikwambia nipande zile kazi ninazofanya. Uviwezi. Mimi nafanya na textile.
Mzee ako sawa sasa.
Unaona sasa hiyo textile.
Hebu sasa tuimbie sasa vile ulikuwa unaimba.
Baba watoto.
Ongea kwa imba kwa sauti.
Baba watoto tubembelezane. Tuyasahau yale ya zamani yaliyopita. Najua baba watoto wanipenda. Visa kama hivyo.
Kuna ile ya pesa, shilingi ya ua.
Shilingi hiyo.
Imba hiyo.
Sasa hiyo.
Imba hiyo.
Tunaita yani jacket, unaona? Hivi vitu vyote ambavyo tumefunika. Wazee, uzee si ugonjwa.
Hebu ile kofia sasa tumvalishe. Ona kama itamkaa.
Mimi napenda hiyo
Hii ya brown eh?
Hii.
Hiyo brown.
Hii.
Hiyo.
Hebu leta hiyo ya usanii. Msanii.
Alafu
Anajua kutambua.
vile nilipoenda kule Kenya Hospital nikamaliza siku 40. Waliniweka ile inaitwa pump.
Dawa.
Unajua ile maji ile stage fila. Ile fila ile maji nyeupe ile. Waliniweka ile sasa ikanivuruga kidogo.
Lakini sasa uko sawa, tunataka urudi kwa usanii. Tunataka urudi kwa usanii. Weze imba.
Hivi ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Kweli.
Tukurudishe kwa usanii uweze kuimba bana. Mbona uteseke na wewe uko na talanta?
Kuna akili moja inabaki. Wakati vitu hivi walipoviweka wakaniambia niseme na watu, unaona? Sasa nafikiri vile nisiseme na watu, siku nikisahau kusema nitafanya.
Sawa, twende tunalipa.
Jamani, mmejitayarisha? Mmejitayarisha wote? Na akikupa ile mashine aliyoniojia nayo, utashangaa vile nilivyotamka ndani. Bila kuingilia siasa.
Uko nayo ama nitumie?
Na sijui, lakini ujanja ule wa muziki niliotumia, kuna wengine wanaropoka wanaofunga, unaona? Ambapo saa hii tuko mwaka gani? 2000 na ngapi? 25. Ukihesabu hii miaka migumu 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 hapa, wakati nikiwa Kenya Science, nikiwa Bombax.
So huyu jamaa tumemrescue sasa ameng'ara. Sasa tembea. Sasa tunaingia kwa gari na wewe.
Mbarikiwe.
Pause.
Sasa
Uingie kwa vipimo. Sasa.
Watatu.
Jamaa amefurahi. Hebu ngoja hivi kwanza tupige picha. Angalia huko. Angalia huko. Ngoja na mkono mmoja. Angalia huko, angalia ile. Hapo unalia machozi.
Lazima uteke machozi.
Haya machozi.
Huku huwezi kupata hizi roho zote pamoja kama sio.
Simama basi angalia huko. Simama. Amefurahia mpaka ametoa machozi. Hii ni furaha ya machozi.
Ni usingizi sasa unajipita hivi.
Sawa, tuende sasa tutembee.
Tuende tutembee.
Eh? Sasa uja
Ingia.
Kensha kuna suba.
Nataka uende kule lunch.
Nataka uende
Kule lunch.
Hivi nilivyo.
Sasa enda
Ndio sababu tunataka ukule.
Wewe uangaliwe hiyo tumbo yako.
Ni kule.
Alafu
Ukule ushibe sasa.
Sijui.
Si umesema umetapika maziwa.
Nataka tufanye hivi. Nataka nisikize.
Sikia huyu, sikia huyu.
Nataka tuende.
Unaona makosa ni?
Wewe sikiza, najua huna meno, huna meno.
Sikia, sikia, sikia kwanza.
Nataka tuende uangaliwe meno yako kwa hospitali, uangaliwe afya yako, alafu nikuchukulie nyumba.
Nataka ninyoe kwanza. Utakubali ninyoe?
Tunaenda kwa kinyozi baadaye.
Utanyolewa huko mbele huko.
Ah, mninyoe. Siwezi tembea na uzito sasa.
Tunaenda kwa kinyozi ile international. Sawa, tuingie.
Ndio tuingie ile side nyingine.
Mzee. William, mimi nataka kusaidia na wewe hutaki.
Una shida gani wewe?
Wewe William.
Hatuwezi kuelewa kwenye hoteli yako na tu. Mimi nataka hivi tutembee na mguu.
Tuingie hapa, ingia.
Hapana, twende, twende. Ingia, ingia.
Gari hapana, gari hapana.
Ingia. Ingia kwa gari mzee.
Sawa, weka yeye.
Ingia kwa gari mzee. Utakuforce basi kama hutaki. Utaingia.
Tupeleke kwa ya home. Yes, imebidi tumrescue kwa nguvu kwa sababu wengi hawapendi kusaidiwa. Imebidi tumsaidie tumpeleke.